Alafu siniinue wabunge tu wa wave mara moja, mjue ni nani tuko nayo, si ndio? Tuko na yule hapa karibuni ndio kitinda mimba, na ndio sasa yule UDA MP tuko naye na wengine, anaitwa Kawanjiku kutoka Kiambaa. Tuko na Ndindi Nyoro kutoka Kiharu. Tuko na Johanna Ng'eno kutoka Emurua Dikirr hapa jirani. Tuko na Kemosi kutoka West Mugirango. Tuko na kijana mwingine aliona naibu rais anachokoza huko akapiga mtu teke, anaitwa Osoro, ni wa kutoka huko Mugirango Kisii, si mnamjua? Alafu tuko na Marwa Maisori Kitayama wa Kuria East, kuja hapa tupokee naibu rais, alafu twende East kwake. Mimi sitakuwa na, lakini tuchukue nafasi ya kipekee, nataka nimkaribishe naibu rais atusalimie. Karibu naibu rais.
Asanteni sana, tunaweza kuketi chini. Asante sana baba wetu askofu wa parokia hii, ndugu viongozi Wakristo wote, watu wa hapa Isibania, hamjambo? Mbuyamu hoyere Enokwe Agongwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Isebania katika kanisa lenu na pia kufika hapa Kuria. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mjue tunawapenda sana. Kama vile mjumbe wenu amesema, mimi sio mgeni sana hapa Kuria. Nimetembea hapa mara nyingi. Ni vile tu tulipata matatizo kidogo ya corona karibu miaka 2 ndio imetusumbua, hatujafika hapa, lakini Mungu ametujalia leo tumefika hapa Isibania. Asanteni sana kwa urafiki wenu, asanteni sana kwa ushirika wenu, na nawashukuru kwa kutupatia marafiki hawa wawili, Mheshimiwa Robi na Mheshimiwa Kitayama, ili tuweze kupanga mambo ya Kuria hii pamoja na wao. Tumepanga mambo mengi, tumepanga mambo ya barabara, tumepanga mambo ya Technical Training College, tumejenga, tumepanga mambo ya KMTC, tumejenga, tumepanga mambo ya moja. Na mimi nataka niwashukuru sana hawa waheshimiwa kwa kuwa waadilifu na kutusaidia kama serikali kupanga mambo ya Kuria. Asanteni sana kwa maombi yenu, najua mnatuombea, mnaombea serikali yetu na mahitaji ya renovation ya kanisa hii. Hatuwezi kufanya vile tungefanya kawaida, lakini Father, nimekusikia kwa masikio yote mawili na nitapanga hiyo kazi. Mnajua hiyo kazi hainishindi, si ndio? So Father, nitaomba kamati yako iweze kuonana na mimi ndio tuweze kupanga hiyo shughuli, tujue inahitaji gharama kiasi gani, ndio tupange vile hii kazi tutafanya. Tukiwashukuru wale waliotutangulia.
Kwa kazi mzuri wamefanya. Jengo hili tumeambiwa ni karibu miaka 100 sasa, na tumekuwa tukilitumia kama Wakristo, na Mungu akitujalia tuifanye iwe bora zaidi, nafikiri itakuwa ni vizuri. So kamati ya kanisa mtaniona baada ya hii ibada ndio tupange hiyo kazi. So na tutaanzisha, na ikienda enda kidogo nitarudi hapa baada ya uchaguzi ndio nikuje nikamilishe kabisa mambo hiyo yote. Ndio. Nyinyi mko na imani kiasi hiyo? So nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Mimi nawaomba kama watu wa kaunti hii ya Migori na watu wa Kuria specifically, mzidi na kutuombea, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tutazidi kufanya kazi na nyinyi. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Kuria inabadilika na itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo na mipango yale mengine yote, na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nataka niseme asanteni sana. Yale mengine tutaongea kule kule nje. Asanteni sana na mbarikiwe. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba huyo mtoto azuiwe huko, ataongea huko na kuna hao wasaidizi hapo. Tunasimama sasa kumaliza ibada ya mheshimiwa. Kile tulichokuwa kiu yetu amefanya nini? Ameikata.